Aliambiwa arudishe.
Aliambiwa arudishe. Hello, ni aje ni aje watu wangu wa power. It's another amazing day. Kama kawa kama dawa, I'm your boy Mr. Tito, the boy with the buzz. Na najua tumetoroka for some time. Hatujakuwa kuwa kwa algorithm. Bana unajua tunatumia machine na once in a while zoo haribika haribika hivi technicalities, but at least tumeweza kufufuka and we are back. We are back on your screens. Na kama kawa niko na my G hapa, wacha jipige intro.
Ni Rusty hapa. I've just landed na naona mwenzangu hapa ye ni technical issues na nini, but me I was away, so ndo nimeland.
Sema my lecturers waligoma ukarudi nyumbani. Wacha kutuambia I was away.
I've just landed.
My lecturer waligoma ukarudi nyumbani. Ndo kutoka Shamaho sasa venye.
Uko na proof, uko na proof.
Ah, so una catch.
Si mimi naona kushow.
Una catch, una catch.
Nakushow I've just landed.
Okay, so I say the last time we met, a lot has, since the last time tulipatana na nyinyi on your screens, it's been a lot of things have happened, like from the passing of Baba, a lot of stuff have really happened. And lately nimeona nini wanasema the news yenye iko sahi, wanasema that also Betty Bayo, the musician, has also passed away. Very sad news. From wanasema ni leukemia. Yeah.
Labda uniambie.
Yeah, wanasema ni leukemia. It's very sad. Alafu one thing, I'm seeing her ex-husband on socials, yeah, aki push push sana akisema, oh, sijui he was not informed when she was sick or he was not what.
Pastor Kanyari.
Then how are you not informed? But anyway, hiyo ni mambo yao. Mi siku hizi nime learn the art of not distracting myself because social media sahi kuna a lot. Yeah, and then kuna hii kitu ingine, kuna hizi bills zilikuwa zimepitishwa za nini, za cyber.
Cyber crime.
Yeah.
Hizo zenye Kasongo, oh, ndio.
Yeah.
Zenye president.
Kwani unaogopa? Si koti imesimamisha, huwezi shikwa. Do you know Buddha, I was reading them and nilikuwa nazisoma na ninaona bana, whatever this guy wants to do to us, he wants to put us in the same same situation yenye Tanzania iko ilikuwa some few days ago.
We, hakuna haja ku risk. Sini plan like au the three presidents sahi like wanatry kuturudisha dictatorship.
The three presidents, yeah. Wa form a dictatorship kind of nini. But no, the worst part is that anajaribu ku put three different countries ati zi behave the same. One, we cannot behave like Tanzania. Tanzania wako nyuma.
Itakuwa ngumu. Unajua sahi tena Gen Z tuko informed.
Yeah.
Sahi it's kind of a revolution.
So that's why hata I don't know kama kwenu umeona zile cable za wifi zikikatakatwa na wase wa Kenya Power. Yeah, Thika Road kwanza wamezifagia vibaya sana.
Mbona? Mbona wanakata?
Wanakata, obvious, you know, all these things are always political in some way, eh? And I stand to be corrected. But unapata most of the wamekuja kwa cables za hizi mapoles za stima, wanakuja wanakata hizo cables zote, alafu wanazichukuanisha zote, wanaenda nazo. Wanasema ati oh, they have not complied to, oh, sijui hawako wamewaambia, wanatumia ati they use substandard cables. Like, you want to tell me hizo miaka zote cables zimeishi kutumika, sahii ndo wamejua ni substandard? Wameishi kufanya repairs kwa hizo poles, sahii ndo wamejua hizo cable hawa wasee hawakuwahi kuwa nini, wameacquire permit. You see, it's yeah, all these things.
Unajua
And let me tell you, I think when it comes to war, people do revolutionize depending na the kind of war you're fighting.
una
Eh? Kitambo ilikuwa vita physical. That's why you saw our kina nani, kama watu kama kina Wangari Maathai when they were fighting for hiyo environmental conservation and stuff, walikuwa na fight physical. For us tumeingia online. What do you do when people are online? Wacha niwakatie hii network, because mnaringa sana, mnasema oh, we have internet access, g blah blah blah.
Unajua
Hiyo internet ndo tunawatolea.
unajua hiyo story ya Kenya Power inanichekesha mbona? But hiyo usinipige.
Siwezi.
Unakumbuka ile line ya Munga anasemanga nikihama mwenda na kamba za nguo, I wish ninge kwa KPLC. So ni huwezi elewa.
I wish ningekuwa, oh shit, nimeelewa. Ile design ya Either way, if you get it, kama hujaget hujaget, kama hujaget hujaget.
Azi, hiyo ni ya malegend, hiyo ni ya malegend hiyo. But on the part of kitu ulikuwa unasema, hawa wase like wana try like kumaliza hii revolution yetu as much as possible. But sasa hii itakuwa hard juu sahii wase wako woke, sahii wase wako vocal, sahii watu wana uphold democracy sana, especially Kenya.
Yeah. Kenya, yeah, true, by the way.
Juu demokrasia yetu ya Kenya kuna venye like iko hapa juu.
Yeah, because I think kama kuna country na East Africa, let me not major na Africa kwanza.
Like East Africa, we are the most democratic.
In East Africa we are the most democratic country. We are the most informed people, and my guys, let us not nini that.
With bright minds.
Yeah. Alafu in that the whole of this week, last week, nimeona watu wakitumia nini zao zikiwa purple purple. Let's stand against GBV, blah blah blah.
Ebu
Yeah.
hiyo stuff like ina nini juu nimeona stuff kaa hii, nimeona hiyo stuff but sijaifuatilia.
You know, actually nataka kwanza nielimishe watu. People are saying GBV, then unapata the most vocal kwa hiyo stuff. Everyone is so, let's fight GBV, oh, sijui no girl should be. GBV is not only about ladies. Yeah, hata wanaume wanafinyiliwa buda.
Kuna wanaume hadi wanafinywa. Kuna wanaume wanafinywa.
Wanaume wanafinywa buda. Kuna place nilikuwa naishi, huyo mwanaume alikuwa anatandikangwa na bibi yake on a daily basis kama dose. I swear kila siku lazima anyoroshwe.
Wewe kuna wenye hadi
Alikuwa na bibi yake alikuwa Meru, alafu alikuwa na katoto kadogo. So like ulikuwa unapatanga ikifika hiyo masaa ya kitu hapo saa 3 saa 4, unasikia tu ta ta ta. Mwanaume anatoka mbio, anaenda analewa, anarudi akiwa mlevi. Sasa anakuja kusumbua.
Hujaisikia hadi yao wengine sasa wenye hukaa tu hadi transformer sijui nini.
Buda, Nyeri bana, Nyeri kuna time by the way hiyo kitu ilikuwa ime nini, ilikuwa common Nyeri. But I think these things do prevail because of, I think when the media ikizi feed sana into people's minds. Like for example, angalia, as in as much as we are is still in that context ya GBV, there's this thing watu siku hizi wanauana wanauana. Do you know is also a form of GBV to some sort, eh?
Oh, hizi ma homicide hizi, homicide cases.
Hizi unapata ya boy amechinja dem, ya boy amechinja dem, oh sijui dem alipatikana sijui akifanya nini akachinjwa, huu dem amepata boy wake amemstab hajamuua. That's also violence, eh?
Hebu ngoja, ilikuwa last year ndio hizo cases za GBV zilikuwa, hizo za homicide zilikuwa zimejaa sana.
Za homicide zimekuwa zimejaa sana, though until hadi sahii bado ziko, cause nasikia sikia tu aki, I don't know what is going to happen, but in as much as nini, I don't know kaa ni mi peke yake, but mi pia nimechoka nowadays.
Ndio zime
Sipendi kuwatch news juu ya kitu moja. Mi ni Gen Z but mi watch news, but unapatana na news za mwanaume mmoja akamchinja ndugu yake kwa sababu ya shilingi 50.
Aya, hadi nimewatch.
Unatoka hapo tena unaambiwa sijui mwanamke mgani kamdunga sijui mpenziwe, sijui kisa na maana. Like unapata that kinini, you see, once you feed algorithm ya mind ya msee, umuonyeshe buda huyu ameuana, huyu ameshikwa, huyu ameuana, ameshikwa, utapata tu wako ile design ya cheki buda, hata mi nitakuchinja.
So like inaonga some sort of mind control ama.
Like inakuwa ni mind control naingia kwa kichwa yako tu, we unaona kuua msee tu ni kitu ya kawaida, hata mi nitakuua nisomwe kwa news. Ushaisikia wasee wakitishiana hivyo? So yeah, in as much as we are standing at yeah, let's fight.
But ni sad. Mtu tuko na mindset kaa hiyo.
By the way, GBV is not good, it has never been good and it will never be good, but si ya madem peke yake, hadi maboy the same same thing ya madem.
Hadi maboy pia wananyanyaswa.
Boyfriends Day walitunyamazia, Girlfriends Day pia wakaleta mioto sana, Valentines wakaleta mioto. Sasa ya GBV ninaona wasichana wote, oh, let's strategy fight against GBV, against women, against buda. Men pia wanapitia the same same problem.
It's high time hata pia si tupelekwe out.
Yeah, in as much, yeah, na wanaume, to all the ladies wenye wanachapa mabwana zao huko nje, stop that.
Wanaume pia tuanze kutreatiwa equal. Tuko equals.
To all the ladies wenye wanachapa wanaume wenu, stop that in the spirit of ending GBV. And to all the men who beat their women, it's only a weak man who beats a woman. Those are the words zenye nilifunzwa kitambo sana.
Au kwanza wanafaa wanashikwa wanafinywa vizuri.
Only a weak man fights a woman. Tunasema ndovu ikiua panya, hatutasema imeshinda, kwa sababu you're beating a weaker nini. Well, generally, in as much as tunasema gender equality, a man is generally stronger than a woman, though unapata kuna scenario kuna dem
Kuna
ako na nini nguvu kuliko mwanaume na anaamua kumsuppress, kumtandika venye anataka. But all in all, let's stop cases of hizo mafemicides, yeah, GBV.
GBV nini?
Man, we can all live in peace. Hiyo mambo ya kuchapa mabibi wanaume ilipita kitambo. There are sometime nilikuwa naona a certain documentary, hizi mabaraza zenye watu hupatana nazo kama hizi za hapo Jeevanjee. Unapata mwanaume ako hapo, "Wacha nikuambie kijana, najua bado hujaoa bibi, lakini siku utaoa.
Najua hizo stuff.
Ukipata neko na pipi yako wanasumbua tuanga yeye."
But unapatanga hao ni wasee wenye mindset yao bado ni hiyo ya kitambo.
Niko like, bro.
Alafu ni wasee hata wajasoma.
Yeah. By the way,
Juu hata mtu kae ukitry kureason na yeye, like una notice hamwezi elewana.
hamwezi elewana. Yeah, all in all, let's stop fighting, let's stop beating. We mkiamua kupendana, si there's that thing that you saw, that charm uliona kwa ule mtu wako the first time you met and you are like, "Oh, now this one I wanna settle with." What happened, eh? What happened? Mukafika sasa ni kuchapana na kudungana mavisu na kufanyana nini. By the way, wacha nikwambie, in as much unajua dem, madem ni funny. Dem atakupiga na apige nduru aseme wewe ndio ulikuwa unamchapa. And you know society is meant to see a man as the stronger creature. So wewe utakuwa framed.
Alafu
Yes, huyu dem amekuchapa, but itasemekana we ule boy anachapanga bibi yake, buda. Alafu ujue kuna ile stigma, huwezi ongea,
Afu ukichapwa huwezi ongea, na ukiongea unachekwa tena, unakaa tena mnyonge nini.
wanakucheka, ati buda, dem yako anakupiga, mimi siwezi pigwa na dem, eh.
Sasa unapata wanaume wengi wanateseka, lakini sasa hawezi come out or speak about it.
Yeah. Also in that, wacha tuongee, we are trying to make our country better. There's these scenarios zimekuwa zikifanyika. We've been seeing people being robbed, people being mugged in public, and akiwalai watu tu wanasimama hapo wanaangalia. My friends, tunasema we want a good country. If we truly want a good country, then mbona msione huyu msee anapigwa, anaibiwa na watu wawili, mko watu 10 hapo, simuende mkute huyu msee mwambie, "Buda, ni nini inaendelea hapa?"
Unajua sasa shida hapa Nairobi ni mtu anajiambianga ati hakuna haja ajiingize kwa hiyo stuff, alafu kitu mbaya imfanyikie na hadi like at the start hadi iko issue yake.
You see, you realize you need that help. You don't realize you really need that help from a fellow brother until imefika time yako. Buda, nimewitness msee akiibiwa live hivi kwa barabara, and wase wako like, watu tu wanasimama wanaangalia, wanachekacheka, wanapita, wanaenda.
Wewe si uniulize mimi mwenye nishaibiwa.
Like, watu wakikuangalia tu hivi.
Hiyo kitu inakuanga sad.
I don't know, kila mtu, I think wase mtuambie hapo kwa comment section, eh? Like if you've ever experienced the same
Mi nilikuwa nanyongwa.
hivi live live na watu hawashughuliki.
Nanyongwa hivi bana, watu wako wanaangalia tu.
Like ebu by the way, in as much as we want to make, we all want this country yetu ikuwe tu a safe place, place unaweza enda at whatever time. Let's end this nini. Alafu in as much as tunasema, oh, watu wa boda, watu wa boda, watu wa boda nini bana, pia wao the same, they also need to change. So ulisikia ile, it was some time back, majamaa walijichomea gari yao wakidhani wanachoma gari ya watu wengine. Wao wenyewe wamechanga wakiwa kama sacco, wakanunua boda.
Aje sasa.
Sawa, ni kama venye watu wa baiskeli za Juja wanaweza shikana na watu wa baiskeli za sasa Juja Town.
Piki piki.
Juja Town, so unajua Juja main ni nini? Baiskeli, means of transport.
Oh.
Yeah, baiskeli buda, eh.
Guy, Juja bado wako kitambo hivyo.
Hapo unakalia baiskeli vibaya sana. So unapata wase sasa, for example, kama hiyo chama ya watu wa baiskeli hapo ya Juja hapa chini na huko juu na huko karibu na Jeko, tuko Magitsi huko.
Guy.
Sasa upate wameshikana au wase wanunue gari, then hiyo gari happen imegonga mtu wao mmoja. Sasa hawa wakuje wachome gari bila hata kuangalia. After kuchoma ndo wanakuja wanaambiwa, "Cheki bro, unajua hii gari imechoma, hii si ni ile gari yenye tulinunua, ndo hii number plate," na hii ilikuwa imeandikwa by the way hadi hapo nyuma, sijui ya what of sijui whatever boda boda rider sacco or something of that sort. Walijaribia hivyo,
Wala hiyo ni bangi.
unaona? And that is the same same thing na zile cases zimekuwa zikifanyika. So I think as we are coming to an end ya hii mwaka, 'cause definitely hii mwaka imeisha, in 2 weeks time tushamaliza mwaka, tushaingia December, festive seasons nini nini, unajua December husonga haraka haraka. Yeah, let us purpose to change our country towards that direction. Let us purpose to be more informed. Let us purpose to be your brother's keeper in as much as mnasema, 'cause wewe ukiibiwa simu utapiga nduru, "Hey, mwizi mwizi," unataka tukusaidie. Wewe umeona mwingine akiibiwa leo na hata huwezi msaidia.
Unajiambia kuna hii saying wanasemanga, not my monkey, not my circus, kitu kaa hiyo, si ndio?
Yeah, you see, yeah, unaona,
But sasa until hiyo situation pia imekam pia kwa mlango yako,
it's not until, yeah, imekam kwako, wewe ndo unataka tukusaidie, unaona?
unatamaningi hiyo usaidizi.
Yeah, na uwezi na utaisaidiwa. So mi hiyo, that is actually hiyo kitu ndo imenihit sana. In the spirit of ending GBV, let's also end crime in as much. And hii kitu unajua kuna hii yenye watu wanakwambianga, "Enda nipeleke ndani, bado nitatoka," sijui nini. Oh, ni when was it? Ni some few, it was a Friday, sijui ilikuwa Friday ya day gani, kumekuwa na an event, eh? And the theme was access to justice. And in as much as tunasema, oh, by the way, let me tell you, huko kwa wao wakubwa, wao wase wana making the laws, wao wanajuanga justice inakuanga inafikiwango, inakuanga even sana kwa society, but hawajui the problem is that mostly na implementers. Angalia like hadi kwa biashara unapatanga mko na boss mzuri sana, but au manager ama HR ama kina nani au ma supervisors ndo wakali. Unaangalianga hadi kwa hizi biz za mat, venye hao wase huko wamekaliwa na wao wenye wanawasimamianga hapo.
Super Metro.
Sikuwa nataka kutaja, but mi huangalia several times nimeingia kwa hizo magari and I see like enyewe msee venye anatreat msee haifai, but who are we? Hapo hatuwezi ingilia, it's not our enterprise.
Satadu.
Mi sina gari hapo kwa Metro niseme ati nitaenda kupeana advice, you see.
But sasa unajua hapo in the case of Super Metro, by this weka customer, unaweza changia je kuibadilisha? Like hakuna kitu unaweza do.
Rare, yeah, it's very rare.
So kuna zingine zenye naye hatuwezi intervene.
So yeah, so unaona, so as I was saying, in the hiyo nini, mambo ya justice and stuff, the implementers wale wako huko juu, the makers of the laws, they think that the laws are followed to the letter, but nobody comes and yes, the laws are there, they are very good, but Kenya has one of the best constitutions, but kuna place inafikanga like on the implementation part, hapo ndo inakuanga na issue.
Implementation ndio inakuanga ngumu.
Yeah, and also there needs to be like, I don't know, but then shule watu walikuwa wanasoma constitution,
I guess primary na hadi high school.
but sasa ilikuwa the shallow shallow ones, ile unaambiwa sijui, oh, chapter 1 sijui inafanya inakuwa na nini.
Chapter
But I think, I don't know if that thing should be introduced kwa curriculum, ile design yenyewe, like there's a place unaona hizi ma setbook manini, kukuange tu na like hiyo nini ya constitution, ndo watu wa grow na ile mind ya we really need to, like mtu ana grow akijuanga this should not be done to me, and if you do this to me, precaution inafaa ku take this action, and after this action this should happen, na inafaa kuishia hivi.
kwanza kulikuwa na specific ones ndo tulikuwa tunasoma. Yeah, kusoma iko juu unajua by the way inakuanga poa sana kujua rights zako na like kuunderstand your constitution poa.
Like kutoka
Juu unapata kaa hizi vitu kaa hizi kaa developed countries nini nini, unapatanga most of our wasee huko wamejua constitution yao fiti design, hata askari kuja kuharass ama nini, una stand up for your rights na unajieleza poa.
Bas unamwambia, si unasikianga kuna country hadi unasikia sijui president wao ameshikwa na akafungwa because of corruption, sijui the son to the president ameshikwa because of corruption, but here in Kenya, wolo.
Sijui shida inakuanga nini.
But anyways, tunasemanga things are always it's always bad when you're not the one who is there in power.
Azi, tusikuwe na hiyo mindset.
Hivyo ndo wase usema, but to some extent ni ukweli. Wacha nikuulize, mi ni obvious, we ukiweza chaguliwa in a position of power, utaleta nani kwanza? Watu wenye unajuana nao, marafiki zako.
Hapana.
True, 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 true.
Zi, hiyo ni wewe ndio unasema. Mi najijua.
For most of the people, that's what they'll do. Utaleta mse mwenye like mko mnajuana, relationship yenu iko sawa, mse mwenye anaweza tu whatever unamwambia, unaona?
But unajua kitu mzuri ni ati nini? Hawa wazee wenye like tunaona ni kaa hawasaidii gava yetu na nini, era yao inaisha. Si unaona sahii wanaanza kuendaenda nini.
But you know, me I always have one word.
Like alafu sahii sasa hii young generation ndio inaenda kutake up those leadership positions.
In as much as yeah, true.
Kina Babu Owino, kina Sifuna.
But sasa ona, see what is happening, eh? For example, mtu kama Sifuna washaanza kumpiga, oh, sijui Sifuna is doing what, sijui nini. Babu pia naye kuna venye wanamletaleta, ni kama wanataka kumchujachuja ODM. Unapata like mi nakuanga na one word yenye mi husema: you can do anything to me, But where will you be? Sawa, umenitesa leo, umenifanyia venye unataka leo. Where will you be in the next 80 years? Kwa miaka uko nayo, just add 80, uniambie utakuwa wapi?
Sasa hiyo inaniuliza mimi kaa a young person ama hao wazee?
Hao wenye wako huko juu, hao wenye wako huko juu, like hao wazee zae, they like
Si watakuwa washadedi?
definitely, na tunasema hivi without any fear, like wenye wako hapo hata sahii sasa, kama mtu ako 60 plus 80, buda, huwezi kuwa umeishi hiyo miaka yote na hizo dhambi zote unafanya, unaona?
Si watakuwa wamekufa? 140 hawezi. Yeah.
So ikiweza tu I think hiyo ndo kitu inafaa kuwa ikidawn kwa kichwa ya anyone who is planning to vie for a political seat, anyone who is, kama you are young, hebu jihesabie, ujiulize aje, the next 100 years nitakuwa wapi? Will I be remembered?
Oh, legacy.
Or yeah, or what will people remember me for? You see, in as much as tunasemanga, unasikianga watu wali grow up hiyo era ya Moi wanasemanga, "Oh, sijui maziwa ya Nyayo and whatever." You see, that's something they remembered, eh? It was a childhood thing that they loved. Kibaki tunasemanga Thika Super Highway, boda boda, smartphones.
Kibaki naye alileta change Kenya.
Smartphones during era yake imeingia. Uhuru tukasema ni hizi barabara, sijui expressway, laptop hazikuwahi kuja, bado ziko kwa port.
Expressway. Usikii ziliwahi letwa chuo yetu.
Zilikujanga but hazikukaa.
Zililetwa but hata tukuzitumia. Like hazikukaa, ilikuwa ni kaa tu
Alafu hizo vitu zilikuwa complicated, zilikuwa sijui zinawashwa sijui aje, zilikuwa too complex. Laptops hazikukuja kabisa.
but Uhuru ni alichange change
But Uhuru alifanya fanya tu barabara, nini nini, stima. By the way, last mile connectivity imekuja time yake. Now mwenye yako
Kuna msetu mwingine saa tuko naye huyo
sahi ako na nini? Ako na nini? Tutatenga, tumetenga.
mi naogopa kuongea.
Tumetenga. Talanta Stadium haijaanza era yake. Talanta ilianza kujengwa time ya Uhuru. Huu ni wa kumalizia project.
Talanta ilianza time ya Uhuru?
Yeah.
Oh.
Talanta imekuwa ikijengwa si 2020 what? Talanta imekuwa ikijengwa. Talanta imekuwa ikijengwa for some time. Naona sahii pia Ngong Road kuna venye wanajaribu kuifanya fanya.
Oh, hizo mabarabara zenye wako na
Sijui ma expressway zingine hizo. Thika Road sijui nini inafanywa hii hapo bypass hiyo, before ufike bypass, before ufike Kihunguro hapo. Hapo Kihunguro hivyo hadi hapa from, wacha niseme from bypass kwenda hapo slightly before Zetech.
Bypass huko.
Bypass ya Thika Super Highway.
Unajua bypass ziko mingi.
Hii bypass 2 ya Ruiru, before ufike Ruiru, Ruiru bypass hiyo.
Oh, Ruiru bypass. Ah.
From hapo hiyo bypass hadi Zetech. There's something that's happening there, I don't know. Sijaweza kuelewa vizuri. Naona imewekwa sijui mabati mabati and stuff. Yeah, so what is there to be remembered? Or will we remember, oh, sijui whoever did what?
Lakini unajua pale pia saa sisi citizens tunafaa tuanzie pia ni kuchukua kura.
Kura ya Buda, mi niko nayo vibaya sana.
Kwanza umechukua kura? Oh, zinachukuliwa wapi?
Ah, Buda. And I think ni ziko kwa ni actually si ati I think Huduma Center, you go, you register yourself as a voter before, cause bado hajafika ile phase ya kukuja kwa mitaani.
Oh.
Si kunakuwa na hiyo stage bado wenye wanakujanga kwa town, kwa streets, unapata wana nini, wanachukulia kura huko.
So tuchukue kura, to take part in your elections, to sanitize your government.
Yeah. Aki please, mi nawaomba mtu asijidanganye useme uta vote.
To make sure to make sure Kasongo bana ni one term. Alafu ndo tulete hiyo change ama.
Hiyo jina unajua ina watu wanatajanga hivi, unasikia wameenda exile.
But sasa Kasongo si ni msee fulani aliimbwa kitambo.
Kasongo yeah.
Mi sasa na so mi sijataja jina ya rais mimi.
Mubali nanga. It's a song, it's a song, it's a song by the way.
Mi nimesema tu jina.
By the way, in as much as unasema buda, ai, tunaambiananga tu ukweli. We wenye wana benefit wacha waingie online watutusi wakituambia si ni wajinga, sijui yo nini. Iko sawa. So watu wangu tuchukueni kura 2027 tuende tu vote, usijiambie ati hautaenda kuvote ati yo sijui nini.
Hiyo day ya voting kwanza inafaa ikuwe tu ni kaa form kivyake.
By the way, tunafaa tuanze hashtag ya hiyo day ya kura, tunaenda hiyo day yenye tunafanya nini, day ya election itakuwa form.
Tunashikana tu maGen Z wengi tu. Natokea kaka form ma TikTok hapo hivyo nini.
Tunatokea, tunaingia live buda.
Tunaingia live counting ya elections. By the way, huwezi fukuzwa ati juu kura zinakuwa counted. Tunaingia hapo, kila kura pa polling station ikihesabiwa, zinahesabiwa tukiwa hapo live stream vibaya vibaya sana.
Live. To make sure tumetengeneza hii Kenya juu.
Not unless atuzimie stima kama Tanzania.
Na Kenya nayo inaweza kuwa mbaya wakijaribu kitu kaa hiyo.
Nayo Kenya, but things do happen. Si 207 ni 207 zilizimwa. Ni 207 ama ni 202? We director, ni 207 ama ni 202 stima zilizimwa?
But hiyo walikuwa wanafanyia wazee.
207 stima zilizimwa.
Sasa
Sasa saa hii bana, at this time and this era itakuwa ngumu.
sahii watu tuko on bana. Wakizima tunawasha generator.
Utazima stima, tunakuja na generator yetu backup. Ikizima hivi, fua, tusha plug.
Tunaweka generator, automatic generator.
Automatic tushai plug kwa system.
Ile yenye hata wai flinch.
Tuta donate by the way. By the way, inaweza kuwa idea fiti. Kila polling station wasee wachange tu donate tuweke magenerator hapo.
Inaweza kuwa idea noma. Generator, generator, generator.
Na haya tukuwe na security yetu sisi wenyewe tu.
Security.
In case stima zizime hivi, tunazisunda ndani vibaya sana.
Mabounce hapo hivyo tumewaseti.
Hakuna chance ati stima ya hakuna stima. Wacha watu wenye wako home wasione, lakini sisi wenyewe tutakuwa pale. Tunaona tuko na stima, tuko live vibaya sana. Yeah, and
At least tupate a better leadership, better government.
yeah. Guys, it's time for a change. Let us try our best, change our country for the best. Yeah, na ukichaguliwa pia usijisahau.
Na msanaona anaweza kuwa leader pia akame up, atupatie manifesto yake.
Yeah, by the way, this time round, aki, you will be stupid if you're gonna vote mtu kulingana sijui na the amount of money they have or they what. The younger the better. The younger the better. The more relatable the better kabisa sasa. Juu unapatanga sasa wasee ukaa tu, unaona hadi wasee ndo wachaguliwa wanakuaga tu off tu, si watu utawaipata wakiinteract na wasee sana. Unaona?
Alafu unajua shida tena ina happen ni ati unapata kuna a young person mwenye anajua yenyewe yeye ni leader, anaweza kama a change country nini nini, but sasa akifikiria hiyo story na campaign, juu wase mostly wako
Finances.
wired to hii kitu yenye ati kuja kupiga campaign lazima umpatie so moja hapo kasoni nini.
Handouts. Buda, wenye mlikula, wacha niulize watu wenye walikula handouts 2022.
Sasa so unapata msee akifikiria kuvai, anafikiria expenses yote inamshinda. So kitu pia citizens pia like tunafaa to do ni tuwachange kupatia hawa wasee pressure na kudai pesa na nini nini, ndio at least pia tupate a good leaders wenye wanakama wanakuja wanaomba votes zetu na manifesto yao, si pesa yao ndo inatufanya tuwapatie votes.
Yeah. And if possible tuharibu hiyo quorum kwa parliament. Isikuwe ati kuna political party iko na, yes, kuna lazima kutakuwa na iko na majority. Wasikuwe na namba ati mingi ati sasa wanaringa wako na dominance sana. To balance hiyo nini this time round, to balance hizo positions vibaya vibaya sana. Ile design unapata majority na opposition wako kiplani almost there, ikifika ni hizo ma MP manini wako almost hapo wanakaribiana karibiana. Yeah, so watu wangu, that was all for today. We are back. We are back. Yeah, keep sharing, commenting, liking. Mtuambie we are back, we are back, we are back.
Tuko on, tuko site, tupo site, tupo site.
Yeah. And the fact that mmerudi, it means that you love us, guys. Tunawapenda pia. Yeah, until next time. Yeah, after some time tutakuwa tunaangalia angalia watu wana comment comment hapo, tuna host hapa pia nao wanakuja wanawasalimia, wanawaambia kuko hivi na hivi. Yeah, wanawapea word or two. Tunawapenda sana by the way. Have a nice time. Thank you for viewing. I was your boy Mr. Tito, the boy with the buzz.
Imekuwa rusty hapa, I hope imewabamba.
Yeah, na mchukue kura and it's a wrap, man.
Wacha nifikishe bag zangu kijana. Unajua si nimekushow ndo nimeland.
Ndakula kutoka Shamakhokho.
Wacha.
Ah, sawa basi.